Kwa jina anaitwa Raphael Mwabuponde, mkuu wa idara ya masoko na mauzo hapa Watumishi Housing Investment. Napenda kuwakaribisha Watanzania wote wanaotembelea maonyesho haya ya Sabasaba hapa Kilwa Road kwamba Watumishi Housing Investment tupo kwenye banda hili la Karume. Hivyo tunawaomba watu wote ambao wangependa kuzifahamu huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na hii taasisi wafike kwenye banda letu ili waweze kuzijua. Labda kwa uchache tu ningependa kuwajulisha kwamba Watumishi Housing Investment tunatoa huduma mbalimbali kama vile kujenga nyumba za kuishi wafanyakazi, kwa maana kwamba mfanyakazi angependa kupata makazi yaliyo bora. Lakini pia wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii nao wana uwezo kununua hizi nyumba na wakapata kwa masharti ambayo ni nafuu na njia zake za kulipa kama ambavyo tumekuwa tukizieleza siku nyingi kwamba mtu anaweza kanunua nyumba kwa kufanya malipo kwa njia ya mpangaji mnunuzi, njia ya malipo endelevu, mikopo ya benki pamoja na mpangaji mnunuzi. Lakini kikubwa kingine ambacho pengine ningependa Watanzania wajue ni kwamba hii taasisi imeanzisha mfuko wa uwekezaji ambao unaitwa Faida Fund. Na kazi kubwa ya mfuko huu wa uwekezaji wa pamoja kwanza ni kuinua kipato cha mmoja mmoja, lakini pia kutoa elimu kwa Watanzania ili kujua njia mbalimbali za kuweza kuweka akiba. Sasa kupitia mfuko huu wa uwekezaji wa Faida Fund, ambapo mtu mmoja mmoja anaweza akawekeza kwa njia mbalimbali, kwa mfano kupitia njia za simu kama M-Pesa, Tigo Pesa au kwenda benki. Lakini pia hivi karibuni, wiki iliyopita, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua dirisha la uwekezaji kwa ajili ya watumishi wa umma ambayo inaitwa e-Wekeza kupitia Watumishi Portal. Hivyo hata wafanyakazi au watumishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wale ambao wanapenda kuwekeza au bado hajaanza kuwekeza, lakini pia wangepata elimu jinsi ya kufanya uwekezaji, tunawaomba wafike kwenye banda letu ili waweze kupata maelekezo sahihi kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Sasa kikubwa ambacho ningeweza kusema ni kwamba Watanzania mnaotembelea hapa maonyesho ya Sabasaba, msikose kufika kwenye banda la Watumishi Housing Investment lililopo kwenye jengo la Karume ili muweze kujua huduma mbalimbali zitolewazo na hii taasisi ya Watumishi Housing Investment.